Mtu asiyekuwa na shukrani moyoni mwake ama mtu ambaye hajajizoesha kufanya shukrani ni kwa sababu hana. Halo?
Amen.
Hauna, ndio maana hauwezi kufanya nini? Kushukuru. Lakini mwenye nacho anashukuru.
Yes.
Lakini does this mean kwamba mwenye nacho kwa maana ya material things? Hapana. Kwa sababu shukrani haianzii kwenye kuwa nacho. Shukrani ni attitude, ni kitu kinachotoka ndani. Kwa hiyo kina signify hali yako wewe. Moyo wa gratitude ama moyo uliojaa gratitude una signify condition yako. Kwa hiyo kama mimi ni mtu wa shukrani, maana yake ninavyo, ndio maana nina uwezo wa kutoa.
Yes.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo inaelezea mimi, pamoja na kwamba ninawezekana nikaonekana kwa nje kwamba sina, lakini kwa sababu ninavyo ndio maana ninatoa. Givers wengi hawaishiwi. Watu wengi ambao huwa wanatoa hawaishiwagi, kwa sababu iko recorded ndani yao kwamba anatakiwa awe anatoa. Kwa hiyo kila saa inabidi tufanye mpango awe navyo vya kutoa. Ila wale wachoyo huwa wanakuwa wachoyo siku zote, na kwa sababu ya uchoyo hawajawahi kutajirika. Yaani ile ambayo umeizuia kuitoa haijawahi kuzaa. Unakuta mwenzako anatoa sana, uko naye, wewe hutoi kabisa, uko naye.